Bana, leo mnyama yuko uwanjani lakini pia mwananchi yuko uwanjani, wote wapo ugenini. Sasa sisi ambao tumebaki hapa nchini tunawaombea dua njema, wote wafanye vizuri ili Tanzania iwe na timu mbili kwenye hatua ya mtoano katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kwenye klabu bingwa. Sasa nipo hapa na mwananchi. Bwana, mambo vipi?
Fresh as brother, vipi?
Kwema bwana.
Kwema isa.
Mnyama mashabiki wa Simba walikuwa wanatamba sana na timu yao, wanasema wao mguu mmoja tayari umeshaingia nusu, umeshaingia robo fainali, lakini shida imebaki kwako, ama kazi ngumu imebaki kwako leo hii, na wanasema leo Ibenge hakuachi. Mchezo wale kwanza unautazamaje?
Kiukweli mchezo wa leo ni mgumu kwa Yanga. Japo Ibenge na timu yake Omdurman, Hilal Omdurman kwa asilimia kubwa wameshapita. Kwa hiyo kwao game sio muhimu ila ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunaenda kwenye hiyo game tukiwa na matumaini ya kushinda tu. Hatuna kitu kingine tunachokihitaji kwao.
Ushindi.
Na kama unavyoona wewe, gusa achia twende kwao, imeshakolea. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda kushinda tu. Kilichobaki sisi kwetu leo ni ushindi ili turudi Dar es Salaam na ushindi basi.
Hamna mambo mengine.
Hatuna kingine tunachokihitaji leo zaidi ya ushindi peke yake. Haijalishi ni goli ngapi, lakini sisi tunataka ushindi tu.
Pointi 3.
Tatu muhimu.
Bwana, wanasema kwamba rekodi yenu mbovu dhidi ya Ibenge, hamjawahi kumfunga Ibenge tangu umeanza kukutana naye. Huenda leo ikaendelea kuwa mbovu, au leo unaona ni siku ya kwenda kupindua kile ambacho kipo
Ni kweli rekodi zimewekwa ili zivunjwe na zimewekwa pia ili zitengenezwe. Kwa hiyo inawezekana kweli tukafungwa, rekodi ikaendelea au tukashinda, lakini sisi lengo letu leo ni moja tu, ushindi. Ibenge kama ana rekodi ya kutofunga Yanga kila tunapokutana naye, basi leo ajue kabisa leo mwiko tunaenda kuuvunja.
leo hiyo?
Leo tunaenda kuuvunja.
Eh bwana.
Kwa hiyo sisi leo ni ushindi, ushindi, ushindi basi. Ndio tunachotaka leo.
Sawa, kitu gani ambacho kinakupa imani zaidi kwamba leo mnakwenda kushinda ugenini, kwa sababu mechi ya kwanza mlipoteza hapa Dar es Salaam?
Mechi ya kwanza ni kweli tulipoteza. Ukiangalia kuanzia game zile tatu ambazo tulifungwa tukiwa na kocha wetu aliyetoka Gamondi, tulifungwa, timu kweli ilikuwa inaonekana kama inayumba hivi.
Gamondi.
Mpaka tunakutana na Hilal, hata sisi kama mashabiki tulikuwa tuna wasiwasi kutokana kwamba unamleta kocha mpya. Kocha mpya nadhani ndio ilikuwa game yake ya kwanza kucheza.
Yes.
Sisi wenyewe kama mashabiki tulikuwa tupo 50-50 kwamba hii game tunawezekana tukashinda au tukafungwa, kwa sababu kocha wachezaji ndio wamekutana nao kwa mara ya kwanza, yani ndio kwanza ile kuteza chemistry na mfumo wake kuingiza kwenye timu bado.
Au kafunga.
Kwa hiyo hata tulipofungwa inawezekana tuliumia kama tumekosa point 3, lakini kiroho safi tukasema kwa kuwa ni kocha mpya ngoja tuone. Baada ya kufungwa ile game tukaenda kule kwa Arabu, bahati mbaya tukafungwa, lakini kuanzia pale, kuanzia game ya Arabu ile tumerudi kwenye ligi, ilikuwa ni gusa achia twende kwa mpinzani na imekolea haswa.
MC Alger. Imekolea.
Sasa mimi ukiangalia kuanzia zile game natamani hata kabla hatujakutana na Mwarabu tungekutana na Simba kwanza, tukaguse tukaachie kwa makolo. Amini kwamba
Kwamba mechi yenu ya mwisho ambayo mnakuja kucheza na MC Alger, mnatamani mngekutana na Simba hapa katikati kabla ya kukutana na MC Alger.
yani hata kabla hatujakutana na Ibenge tungetaka tukutane na Simba kwanza kabla hajaenda huko alipoenda kwa Bravo, tumkande kwanza ili tumwambie kwanza hii gusa achia, tunakuja kumalizia kwako, angejua. Kwa hiyo sasa kiufupi ni kwamba kuanzia zile tulivyofungwa na Waarabu, ukiangalia mwendelezo wa Yanga pale mpaka sasa hivi tumecheza vizuri, yani timu inaonyesha muunganiko pamoja, timu inacheza kwa muunganiko, kwa upendo, tunagusa kweli na tunaenda kwa pinzani na timu inafunga. Kwa hiyo sisi leo kama watu wa Yanga tuna imani na timu yetu na tuna imani leo tunaenda kupata ushindi 100% ugenini.
Ugenini.
Na sisi swala la ugenini kwetu ni kitu kidogo. Waarabu tushaenda, wamejaza kibao, wamepiga mabaruti na bado tukashinda. Yaani sisi mambo ya ugenini kufunga na kurudi nyumbani na ushindi kitu kwetu tushazoea. Kwa hiyo sisi leo hatuna wasiwasi na Yanga hii.
Kwa hiyo nafasi ya kwenda robo fainali, matumaini yako bado ni yapo makubwa kabisa.
Matumaini yetu ni makubwa sana. Yaani leo tunachukua tatu, afu gusa achia, sasa tunakuja kuipatia burudani kwa Mkapa, kwa huyu Mwarabu, kwamba tunakuja kuipatia hapa hapa Dar es Salaam. Gusa achia tunakuja kuipata kwa Mkapa sasa ile ya kwenda robo finali.
Ushindi wa MC Alger dhidi ya TP Mazembe unawapa mzigo kiasi gani hasa kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Ni kweli wameshinda, maanake wametuwekea ugumu zaidi sisi kwenye game ya leo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, Ibenge na timu yake, hii game kwao sio muhimu, lakini ni game ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo sisi kwetu ni game muhimu na ni game ngumu.
Kwa hiyo sisi tunachohitaji sisi ni ushindi, kwa sababu mwenzetu kashashinda kule na sisi tunahitaji ushindi. Maanake sisi tofauti na ushindi, maanake tunajiwekea wakati mgumu zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi lengo letu leo ni moja tu, ushindi, ushindi, ushindi basi.
Hamna kitu kingine.
Hakuna kingine tunachokihitaji.
Mtani wako yupo nchini Angola ambako mara ya mwisho alienda alipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto. Kwa upande wa mpinzani wako ama mtani wako vipi, unamwombea heri na yeye au unamwombea?
Pale kwa mpinzani wangu Simba, tunamwombea ashinde, japo tukisema tukirudi kiupinzani tunaombea apoteze kiupinzani.
Mbona kinyonge?
Ni kweli, lakini ukiangalia wale Bravo hata walivyokuja hapa Taifa, Simba walishinda, lakini ukiangalia ile game vizuri, kipindi cha kwanza ilisha bila bila kama sikosei, 1-0 walikuwa wanaongoza, lakini kuanzia kipindi cha pili kimeanza, uliona Simba walivyokuwa wanapelekewa moto, walipata penalti jamaa wakakosa.
1-0 waliongoza. Wakapata penalti wakakosa.
Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia na wale jamaa game zao wakiwa nyumbani, unaona kabisa ni watu ambao kwanza lazima wanashinda. Na Simba mimi nakwambia tu leo, Simba leo ashinde. Yaani Simba leo ana wakati mgumu, akishinda ni draw, draw kwake ndo ushindi mkubwa.
Lakini akipata hata sare yeye anakuwa amefuzu tayari.
Sawa, Simba ana 80% ameshafuzu.
Asilimia
Yaani 80, hizo 20 zitokee tu kwamba basi ilibidi kwamba ndugu zetu muishie hapo, lakini wana 80% wameshafuzu.
Yanga
Yanga sisi bado tuseme tuna 40% za kufuzu.
40.
Yeah.
Sawa, ni kitu gani ambacho ungependa kocha wenu leo Sead Ramovic aanze nacho, ama ni kitu gani ambacho ungependa aboreshe zaidi kuelekea katika mchezo huu mgumu dhidi ya El Hilal?
Mimi nadhani kwenye hii game ya leo kikosi ambacho kilicheza na Mazembe kile kile kianze. Kile kile.
Bila kubadilisha.
Asibadilishe kitu. Yaani kule mbele kama vile vile Aziz Ki, Dube, Mzize. Aucho, Muda, Pacome. Kibwana, Boka, Dickson Job, Baka, Diarra.
Baka Diarra imeisha hiyo.
Bas. Labda kama watu wanaumwa.
Chama amepona lakini.
Ni kweli Chama amepona, lakini inawezekana ana match fitness ya game kadhaa hapa katikati hajacheza, lakini tunaamini Mwamba wa Lusaka hata akipata dakika 20 10 anatosha kubadilisha matokeo. Kwa chochote, kwa matokeo ambayo yote tutakuwa nayo kwa wakati huu anaingia Mwamba wa Lusaka, kwa sababu ni mchezaji mwenye experience na ni mchezaji ambaye amecheza game nyingi pia za CAF na mchezaji pia mwenye magoli mengi CAF.
Yaka.
Kwa hiyo sisi tuna imani na Mwamba wa Lusaka, nafasi akipata, asipopata, sisi tuna imani na Ramovic hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila la heri kuelekea katika michezo hii muhimu kwa taifa ambayo imebeba pia mustakabali wa timu zetu hizi mbili.
Gusa achia twende kwao.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Ubaya.
Gusa achia twende kwao.
Bwana, shukrani sana.